You see, you have to work with the government agents. These are government agents. And these government agents, when they hear a complaint from outside, they have to come and clarify. Hata kwa mashule zenu si wanakujaga? Si they come to your school? If they hear, sasa wakitumiwa complaint mingi, si watakuja kuangalia ni nini? And when they come as a county, we have to clarify to them. I'll give you an example. My minister for finance, shida yake ni kichwa ngumu na anakataa na nini? Na pesa. And you know, that is why me, I like him being there. Now, when people talk to him, they think he has a lot of money. But with government money, you guys, you know very well, hauwezi kuweka mkono yako kwa pesa ya serikali. Pesa ya serikali ikitoka, inatoka na, you have to have a budget, isn't it? You have to have a procurement plan. And also, like for us, is about public participation. Hauwezi kwenda kufanya vitu zako zile wewe unataka. So, shida ile imekuja sana ni watu wanasema wakati wa the former governor kulikuwa na pesa mingi ilikuwa inatembea. Mama amefungia nini? Pesa. So, wengi wao wanafikiria mama anachukua nini? Hiyo pesa. So, EACC decided when Onesmus went to the county assembly, he went and answered questions very well. Some of the leaders who should be in the national government wakatumia watu wao kutuma messages, kutuma messages kwa EACC. If EACC receives more than 200 messages, what are they supposed to do? Investigate. See, they are supposed to investigate. Yes. Na hiyo ni sia? Walikaa wakatuma emails, wakatuma nini, wakatuma. EACC ikasema wakatuma ya mwingine anaitwa Guliye. EACC have to investigate because that is their work. So they decided to ambush their houses.